Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Niwaambie tu kwamba hakuna Gueye mshamba, tafuta dunia nzima. Ndio maana Ally Kamwe anatia saluti Gueye. Yes, Senegali kule kuna Gueye, majina ya Gueye mengi sana. Hata AFCON nadhani ulishuhudia, palikuwepo Idrissa Gana Gueye, alikuwepo Pape Gueye, lakini huyu tunaye anaitwa Libasse Gueye katika nchi ya Tanzania. Ukiangalia ni watu ambao wanapambana sana, ukitokea ukanda wa Afrika ya Magharibi kule Senegali ambako ndiko wanapatikana wengi sana. Sasa katika kiwango ambacho amekionyesha Gueye Libasse katika mechi dhidi ya KMC, hakika imeonyesha ni kwa namna gani yupo kwenye kiwango bora na ana uwezo wa kuisumbua Young Africans kwenye dabi ya Kariakoo. This is true kwamba dabi kazi ipo. Libasse Gueye ni driba mzuri, ana mikimbio mizuri, anapiga passing skills zake nzuri, lakini pia mguu wake unafanya vizuri. Hapa utasikia ubora ambao unaelezwa na Ally Kamwe ambao yupo nao Libasse Gueye. Napenda sana kumwita Gueye Rebes, lakini kuna majina nyuma yanafuatia. Yes, Gana Gueye, yeah, ndo jina lake Libasse Gana Gueye. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuja kuibadilisha atmosphere au sphere ya Simba Sports Club kwenye mlengo wa upambanaji. Ukiangalia eneo la mbele lilikuwa lina delay nyingi sana ambazo Simba Sports Club walikuwa nazo. Yani Simba walikuwa wanacheza adhifu kwamba wamemaliza huku bado ana mtihani mkubwa sana. Yani wanacheza cheza tu mpira wanamiliki na nini, lakini Libasse Gueye yeye anakuonyesha kwamba mpira umefika hapa, unatakiwa uende pale, anapiga shuti. Ukiangalia goli mbili zote zilizofungwa ni attempt za maamuzi ya mtu binafsi kusema ninahitaji kitu. Pasi ya goli la kwanza amepiga shuti, lakini golikipa analitema Butombora, lakini Selman Mwalimu anaenda kufunga. Utaona shooting skills ambayo alitumia Libasse Gana Gueye ilikuwa ni nzuri sana katika kupata goli ambalo walilifunga Simba Sports Club Selemani Mwalimu. Lakini pia utadetermine pia goli lingine ambalo limefungwa na Gueye mwenyewe ambayo ilipigwa kisigino na Libasse, anaipiga shuti kutoka nje kabisa, shuti linaenda kuzama ndani. Inaonyesha ni kwa namna gani Gana Gueye yupo vizuri. Yes, hata ukija kuangalia ile AFCON ambayo walicheza Senegali na Morocco, Senegali walikuwa na watu wawili wa kiungo cha chini, alikuwepo Lassana Gana Gueye ambaye alikuwa ndo captain, lakini juu yake alikuwepo Pape Gueye ambaye ndiye alifunga goli. Assist ilitoka kwa Idrissa Gana Gueye, alafu anaenda kufunga Pape Gueye, unaona hapo. Kwa hiyo of course na imenipa hamasa hata mimi ya kumfuatilia zaidi baada ya kulisikia jina ni kama linatokana na performance ambazo niliziona huko nyuma. So tunaweza kusema kwamba hakika ameonyesha ni kwa namna gani ni mchezaji expensive vibaya mno, mchezaji mwenye level kubwa sana, performance nzuri. Yes, hutashindwa kumsifia hata kama unatoka katika timu pinzani. Lazima tuangalie kwamba timu yetu inapata wachezaji wenye quality na yenye muonekano mzuri kweli kweli. Yes, kule Senegali bwana, kumekuwa na wachezaji wengi sana. Kuna wenye majina kama ya Libasse Gueye yupo, kama unamkumbuka AFCON, kuna mtu alikuwa anaitwa Idrissa Gana Gueye, alikuwepo mtu anaitwa Pape Gueye, lakini pia tumeshuhudia watu kadhaa, watu mbalimbali wa kaindi kama hiyo. Ni ubora wa hali ya juu ambao unaonyesha ni kwa namna gani wapo vizuri. Of course Libasse Gueye katika mechi dhidi ya KMC ameonyesha ubora wa hali ya juu mno, assist moja na goli moja, lakini tu sio goli, ni goli la viwango mno. Lakini huyu jamaa nilimuona katika mechi kadhaa za kimataifa. Mechi ya kwanza ni ile ambayo walicheza dhidi ya Kuna mechi ambayo walicheza hapa katikati ambayo ilikuwa ni mechi dume kweli kweli ya kimataifa, ambayo ile mechi waliruhusu bao moja. Ilikuwa ni mechi ya Esperance Deportivo de Tunis ambayo walipoteza bao 1-0 kule Tunisia. Nilimwona ni mchezaji ambaye alikuwa anajitoa kwa damu na nyama, ana perform kwenye performance nzuri na kwenye uelekeo mzuri. That was not was good. So hii imemvutia sana hata msemaji wa Young Africans ambaye kama ambavyo mnajua mkiachana usemaji jamani, kocha, lakini pia ana leseni D ya ukocha wa CAF na ni mchambuzi pia. So anamwaga maua yake, yani kukisifia kitu kizuri sio vibaya. Libasse Gueye ni mzuri kweli kweli. Napendaga sana majina ya watu wa Senegali, wanayatendea haki, yani jina lake na performance zake huwa ni sawa kabisa. Unampata Libasse Gueye, lakini pia unampata Idrissa Gana Gueye, unampata Pape Gueye. Kama utakumbuka hata AFCON ya Morocco na Senegali, Senegali anapata ushindi, bao lilifungwa na Pape Gueye, lakini asisti ilitolewa na Idrissa Gana Gueye. Kwa hiyo utakuja kushuhudia kwamba hakuna Gueye mshamba, hakuna Gueye wa ovyo, yani of course kwamba Gueye yoyote yule yupo kwenye performance nzuri. Kwa hiyo ndio maana utakuja kuangalia hata ile AFCON ilikuwa ina Gueye wawili ambao walikuwa ni hatari, Idrissa Gana Gueye, Pape Gueye, Libasse Gueye ambaye yupo katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ni mwendo wa kuwachekecha na kuwamwaga. Of course mimi naiona dabi ya Kariakoo inaenda kuwa na mvuto wa hali ya juu sana, inaenda kuwa na mcheketo mkubwa sana, inaenda kuwa na mkakati mkubwa sana, kwa sababu tayari Simba wameshajikoki na wamejicommit, wamejiweka katika ubora wa hali ya juu mno. Idrissa Gana Gueye, oh Pape Gueye, Libasse Gueye, yani nataja hilo jina in respectively.